Somebody shout amen.
Hata mtasema amina.
Romans chapter 12 verse 9 says,
Warumi 12:9 inasema,
let love be without a pretense.
acha upendo uwe bila unafiki.
Abhor that which is evil.
Shikilia kile ambacho,
Abhor.
achilia kile, kataa kile ambacho ni kibaya.
Cleave to that which is good.
Katalia kile ambacho ni kizuri.
Katalia, cleave to that which is good.
Kwamia kile ambacho ni kizuri.
Be kindly affectionate one to another
Kuwa mpole na mwenye upendo kwa kila mmoja na upendo wa kindugu.
with brotherly love. In honor, prefer one another.
Kwa heshima wakubalia wale wengine.
Not slothful in business.
Sio tu kwa biashara.
Not slothful in business.
Usiwe muongo kwenye biashara.
Fervent in the spirit.
Tia bidii katika roho.
Serving the Lord.
Kumtumikia Mungu.
Serving the Lord.
Kumtumikia Mungu.
Ukimtumikia Bwana.
Ukimtumikia Bwana.
Rejoicing in hope.
Kufurahia katika
Patient in tribulations.
haleluya.
Continue instant in prayer.
Zidi katika maombi.
Distributing to the necessity of saints.
Ukigawa katika kila waumini wote.
And give yourself to hospitality.
Na ujipatiane katika huduma.
When we think about love as a church,
Tunapofikiria juu ya mapenzi kama kanisa,
the love of the world is different from the love that we talk in the house of God.
mapenzi ya kidunia ni tofauti na yale mapenzi ambayo tunaongea katika nyumba ya Bwana.
The love of God is pure.
Mapenzi ya Mungu ni safi.
Is actually love that comes from the heart.
Ni mapenzi ambayo yanatoka kwenye moyo.
But the love of the world is different.
Lakini mapenzi ya dunia ni tofauti.
Somebody shout amen.
Hata tunasema amina.
The world is talking about love.
Dunia inaongea kuhusu mapenzi.
Everybody wants to spend for love.
Kila mtu anataka kutumia pesa kwa sababu ya mapenzi.
Yesterday I was watching the news anchors,
Jana mchungaji alikuwa anaangalia taarifa
and they like men are not ready for this day.
na wanaume wamehakikisha kwamba hawataki siku hii.
They want to go somewhere, hide themselves.
Wangependa kwenda mahali wakajificha.
So the ladies are buying flowers for themselves.
Kwa hivyo akina dada wanajinunulia maua wenyewe.
And then they said, the ladies has, they asked the question, how many bags do ladies have?
Alafu wakasema
You interpret some.
haleluya. Wakauliza wakina dada wakauliza ni mifuko ngapi ambayo wako nayo?
The bags, you know the bags. One lady said 15, the other one said 44, the other one 10. But then the brothers asked, how many wallets do brothers have?
Wakauliza ni mifuko ngapi ya pesa ambayo wandugu wako nayo?
And they said only one.
Na wakasema moja tu.
So it is a topic of the day.
Kwa hivyo ni hicho ndio kichwa cha leo.
But I want to talk about the love of God.
Kwa maana nataka kuongelea upendo wa Mungu.
The Bible says the love should not be with pretense.
Biblia inasema kwamba upendo usiwe na uongo.
It should be love without dissimulation.
Uongo usiwe na uongo.
It should be genuine love.
Iwe ni mapenzi ya kweli.
The Bible says, abhor that which is evil.
Biblia inasema chukia kile ambacho ni kiovu.
Detest it.
Kikatae.
Hate evil.
Ichukie, chukia uovu.
But cleave to that which is good.
Lakini ng'ang'ania kile ambacho ni kizuri.
If we are going to have love, love one another, walk in the love of God, walk in the real love, we must detest evil.
Kama tutakuwa na mapenzi, penda kila mmoja, tembea katika upendo wao, tembea kwa upendo wa kweli. Lazima tukatae uovu.
We cannot talk about love and do evil.
Hatuwezi kuongea juu ya mapenzi na tufanye uovu.
Every time the world talks about love, they are actually talking about doing evil.
Kila wakati dunia inaongea kuhusu mapenzi, inaongea kuhusu kufanya maovu.
But for the church of Jesus Christ, our love should not be pretense.
Lakini watoto wa Yesu Kristo, mapenzi yetu hayafai kuwa ya uongo.
It should be genuine love.
Lazima iwe mapenzi ya ukweli.
Come on. We should abhor that which is evil.
Lazima tuchukie kile ambacho ni cha uovu.
Detest it and refuse it and hate it.
Tukikatae na tukichukie.
And cleave to that which is good.
Na tushikilie na tuangalie kile ambacho ni kizuri.
There is no love if you only concentrate on evil.
Hakuna mapenzi unapozidi kuangalia uovu.
Where there is love, you cleave on what is good.
Palipo na mapendo, shikilia kile ambacho ni kizuri.
I want to submit to you today, in every one of us, there is something good about them.
Nataka kuhakikishia siku ya leo, kama kila mmoja wetu kuna kizuri kilicho ndani yako, hata tunasema amina.
Somebody shout amen. But if you concentrate on what is not good, you will not operate with the love of God.
Kama utakapozingatia kile ambacho ni hautafanya kazi kwa mapenzi ya Mungu.
The Bible says, be kindly affectionate.
Biblia inasema kuwa na imani na
Affection, be tender.
ukuwe na unyenyekevu, uwe na joto, Amen.
Be warm. Be open-hearted. Be open-hearted.
Uwe na roho ambayo imefunguka.
Be good-hearted.
Uwe na roho nzuri.
Be pleasant and agreeable.
Uwe mzuri na aliyekubalika.
In another word, be kindly affectionate to one another.
Uwe na mapenzi ambayo ni mazuri kwa watu wenzako.
And make sure your love is not like the worldly love.
Uhakikishe kwamba
Our love should be brotherly love.
mapenzi yetu yanafaa kuwa ya kidugu.
Can I hear a bigger amen?
Hata nisikia Biblia inasema
The Bible says, honor, prefer one another. In honor, prefer one another.
katika heshima wakubalie wenzao
For you to maintain love of one another, we must honor one another.
ili uweze kutunza mapenzi ya kila mmoja wetu. Lazima tuheshimu kila mmoja wetu.
When you honor somebody, they will love you.
Unapomheshimu mwenzako watakupenda.
Love flows where there is honor.
Mapenzi yanaenea pale ambapo kuna
You cannot say you love God, you do not honor them.
wale ambao hawapendi Mungu
You cannot say you love God if you don't honor him.
huwezi sema unapenda Mungu kama hupendi heshima.
Love flows where there is honor.
Mapenzi yanaenea pale ambapo kuna heshima.
Can I hear amen?
Acha nisikie mimi.
When you have love, you honor one another.
Unapokuwa na upendo, mnapeana heshima moja kwa mwingine.
You prefer the other one more than you.
Unamfurahia yule mwingine kuliko wewe mwenyewe.
Number 4, 5, be not slothful in business.
Cha tano, usiwe na uongo katika biashara.
Not slothful means lazy.
Usikuwe mlegevu.
Somebody tell your neighbor, do not be lazy.
Usiwe mlegevu.
Do not work shy. You are working like you are not in it.
Usifanye biashara ni kama haupo.
When you enter into business, do it with all your heart.
Ukiingia katika biashara, ifanye kwa moyo wako wote.
Do not be slothful.
Usiwe mlegevu.
Be passionate in what you are doing.
Kuwa na moyo wa kufanya kile ambacho unafanya.
Somebody shout amen. And the Bible says, be fervent in spirit.
Amen. Na Biblia inasema kuwa na bidii katika
In fervent is to be fiery.
muwe na moto katika roho.
In your spirit, be on fire.
Kama roho yako ina moto,
In your spirit, be passionate for God.
ndani yako uwe na moto unapaswa kuupata.
Let your spirit be alive.
Moyo wako uwe na uhai.
And then this is what I'm talking about.
Na hii ndio ninaongea kuhusu
Serving the Lord.
ukimtumikia Mungu.
Give a mighty clap to the Lord.
Pigie Bwana makofi.
So I want to talk on serving God.
Nataka kuongea kuhusu kumtumikia Mungu.
And I want to talk about the benefit that comes.